Samahani mtoto wa Chifu Mwamlima, nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo. Nilikuwa nakuomba uachane na Dori kwa sababu Dori anapendana sana na ndugu yangu Ruta. Naomba usiwakatishe katika safari yao ya mapenzi. Na Gumba, mimi nakujua vizuri sana, nakuelewa. Naomba umwache Dori. Mbona katika hii himaya yetu kuna wanawake wengi, lazima Dori? Waache wafurahie mapenzi yao.
Unajitahidi kutetea penzi la mdogo wako. Licha ya kwamba Rutaman kapenda, pia atakuwa atambue kabisa kwamba mtoto wa chifu amependa. Na mtoto wa chifu amependa, sio kwamba na yani mtoto wa chifu amependa, japokuwa sana ana ile sasa hali ya kwamba yeye ni mwamba sasa, kwa sababu mtoto wa chifu nimependa, afu pia nina hela kwetu, fedha za eti fedha mali, sisi tumetumia mali sana.
Mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media, kama kawaida tunakusogezea yale ambayo yanajiri kwenye jamii zaidi, na siku ya leo tupo na kaka yetu hapa bwana. Nadhani utashangaa kwa nini amevaa mavazi ya namna hiyo. Ni mavazi ya himaya fulani hivi, kama ya utawala fulani hivi. Tunakurudisha kule ambako kama ulikuwa unafuatilia sana movie fulani hivi, lazima utakuwa unafahamu, au sio bwana? Tunaona mwamba huyo hapa lazima ajiweke sawa. Bwana, endelea kufuatilia Maks Media. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Bwana, mambo vipi?
Safi, habari?
Niko poa, kwema?
Kwema kabisa.
Hali unanitisha ndugu yangu kwa mavazi hayo.
Ya, lazima tukutisha, tunajua asili na tutaki kuacha asili yetu ya, kama Waafrika.
Okay. Haya ni mavazi ya asili kabisa.
Yani ni asili yetu kabisa kabisa. Ndio.
Asili ya nini?
Hii ni asili katika himaya ya Tete. Pia ni asili ya Afrika nzima kwa ujumla, ukiachana mavazi ambayo wametuletea wazungu, ila hii ndio asili yetu sisi kabisa kabisa.
Okay.
Ndio.
Lazima uchole hivyo uwe na muonekano wa namna hiyo.
Ya, ni muhimu kuwakilisha kwamba sisi ni Waafrika, kwa sababu hata mababu zetu ukifuatia historia za nyuma utakuwa unagundua kitu.
Okay.
Ya.
Kwa majina unaitwa nani? Tujitambulishe.
Mimi kwa majina naitwa Chris Francis Gumbwa. Ya, ndio majina yangu pia, na jina la ambalo nafahamika zaidi, nafahamika kwa jina la Gumbwa.
Gumbwa.
Ndio jina ambalo limeshutiwa kwenye hii series yetu ya Unyago.
Unyago.
Ndio.
Na unyago ndio inataka uvae kama hivyo.
Na Unyago imenikumbusha mbali enzi za babu yangu.
Babu yako alikuwa anavaa kama hivyo, lazima uvae mavazi ya namna hiyo.
Unajua hata kipindi Wangoni wanatoka South Africa wanakuja Tanzania walivaa kiasili ili kuendana na asili ambayo wataikuta yoyote ile, watajua sawa ni ndugu zetu wa Afrika. Ila wangevaa kizungu watu wasingekaribishwa hata Tanzania. Ndio maana ukuta tukavaa asili kama hivi. Ndio.
Lazima tuwe hivyo na mambo mengine yapendeze.
Ni kweli kabisa.
Of course mimi naona umependeza, sijui watu wengine.
Nao pia watakuwa wameona nimependeza kwa sababu nimewakumbusha mbali. Unajua mtu ukiwakumbusha watu mbali lazima wenyewe wakuone umependeza. Kwa mimi pia najua nimependeza vile vile, sio kitu fulani hivi amazing, sio zile cheni.
Mnyama huyo. Ni shanga kama nini hizi?
Hizi ni shanga fulani kubwa, shanga fulani kubwa ambazo sasa zinawakilisha kitu. Hizi shanga zinawakilisha kwamba hawa ni watu wa jamii moja.
Jamii moja.
Jamii moja. Kwa hiyo ndio mkuta kwenye episode zetu hizi zote ukiangalia, unakuta watu wetu wote wana shanga. Ya ukikuta mwenyewe pia na shanga zangu mbili kama ni, yani ukikuta hizi shanga mbili na maana kabisa huyu ni kiongozi.
Kiongozi.
Yani mtoto akiongoza au ni kiongozi ajaye. Yeah.
Kwa ukiwa na shanga mbili ni kiongozi, ukiwa na shanga tatu.
Shanga tatu. Hapo shanga tatu haipo shanga tatu, ila kwamba zinaanzia mbili, si kwamba hata baba yangu mwenyewe nadhani ni shanga hizi mbili, ya, kwa sababu sisi hapa kwamba yeye ni kiongozi lakini bado ana shanga zake mbili.
Okay.
Ndio.
Na hiyo kwako ilikuwa inamaanisha kwamba wewe ni mtoto wa kiongozi au mtoto wa chief au mtoto wa
Ndio, mimi ni mtoto wa kiongozi wa himaya yote ya Tete.
himaya yote ya Tete.
Na ndio mtoto wa kwanza kabisa wa himaya ya Tete, wa Chifu Mwamlima.
Wa Chief Mwamlima.
Ndio.
Bwana mpenzi mtazamaji, mavazi haya yanapatikana kwenye series ya Unyago. Ndio maana huyu jamaa amevaa hivi kwamba ni kiongozi fulani. Na hiyo ni nini?
Hii pia ni kuwakilisha asili yetu kama kawaida.
Nadhani unaona kuna vitu vingine vilivyopo hapo kwenye nanili yetu hii hapa, unavikuta hata hapa vipo. Ya hii ni issue tu kwamba ni kama tuseme, yani ni asili ya kiongozi. Yaani unakwambia ila wote hawajavaa. Wote hawajavaa hiki kitu. Ila sasa mimi nimevaa kwa sababu ni mtoto wa chifu, nawakilisha kwamba huyu anatakiwa heshima yake. Yani ni heshima pia.
Lazima ukuheshimu.
Lazima watu wanipigie himaya yetu man. Mimi ndo naitikia.
Afu nakujibuje?
Mimi wenyewe ndo wananiambia mimi himaya yetu, mimi ndo nawaambia tamaduni zetu. Kwa sababu mimi ni kiongozi. Hata mganga nadhani kama umeangalia episode fulani hivi, kuna mganga kama ya tatu hivi. Mganga mwenyewe ananiambia himaya yetu. Mganga ananiambia mimi. Oh, ni kwamba mimi
Ewe mwamba fulani hivi.
mwamba fulani hivi.
Yeah. Kwa hiyo hiyo mtoto wa chifu au mtoto wa kiongozi fulani kwenye himaya yenu ni kwamba hata kama umemkuta lazima akusalimie yeye, sio kwamba wewe ndio uanze kumsalimia kwa sababu umemkuta.
Ndio. Kwa mtu inafuatana, naweza ikakukuta kama wewe hauna uongozi wa aina yoyote, unatakiwa ndio uanze kunisalimia mimi. Kwa sababu mimi ni kiongozi, yani mtoto wa kiongozi. Alafu kama kwa wakubwa wangu wale sasa ambao wapo katika himaya wakubwa kabisa wale, nikiwakuta mimi nitakuwa niwasalimie pia.
Okay. Na salamu yenu ni kwamba himaya yetu.
Himaya yetu, tamaduni zetu.
Se, imekaa unyama mwanangu.
Hata uwe na hasira vipi, hata uwe na hasira unaenda kumpiga mtu, lakini lazima uanze na salamu.
Lazima na salamu.
Yaani usiposalimia umevunja sheria ya himaya ya Tete.
Okay.
Yaani lazima uanze na salamu. Ila ukikosea tu salamu ukaenda kwa mvu, unapigwa mawe.
Unapiga mawe.
Sisi sheria yetu ni kupiga mawe.
Okay. Okay, sawa. Tunataka tufahamu umeanza kazi ya kuigiza lini kwenye maisha yako ya kawaida?
Kwa maisha ya kawaida kazi ya kuigiza nimeanza 2000 rasmi 2014.
Okay.
Ndio 2014. Ila mambo ya shule shule na mambo mengine kwa tukawa busy busy kidogo, japo tulikuwa tunapenda fani, kitoka busy tunarudi, tukitoka school tunarudi mambo ya nini kwenye sanaa yetu. Unajua sanaa bwana ni biashara, sanaa ni ajira.
Okay.
Kwa hata unakuta sasa ndo kama hivi sasa tumemaliza school hatuna ajira, tumekuja kuajiriwa hapa na Rutaman.
Okay. Na umeruta man.
Rutaman ameamua kutupa ajira man.
Okay. Tujikongoje man.
Tufike mbali man, tupate mitonyo man.
Okay. Okay, sawa. Lakini pia ni umecheza kama mtoto wa chifu. Mtoto wa chifu ambaye umezama kwenye penzi la Dolini. Anaitwa Doli?
Doli.
La Doli.
Ndio.
Lakini pia pale pale ambapo umezama kuna kijana anaitwa Lutaman, mtoto wa maisha ya kawaida kabisa ambaye yeye hana nguvu kama ambavyo ulivyonazo wewe, lakini pia hana mavazi ya namna hiyo, ni mtu wa kawaida tu. Je, utafanikiwa au utatumia cheo chako kupata yule mwanamke?
Kwanza licha ya kwamba Lutaman kapenda, pia nitakuwa atambue kabisa kwamba mtoto wa chifu amependa.
Okay.
Na mtoto wa chifu amependa, sio kwamba na yani mtoto wa chifu amependa, japokuwa sana ana ile sasa hali ya kwamba yeye ni mwamba sasa, kwa sababu mtoto wa chifu nimependa, afu pia nina hela kwetu, fedha za eti fedha mali, sisi tunatumia mali sana.
Mali.
Ng'ombe, mifugo, ardhi kubwa. Kwa hiyo unakuta sisi kama nimependa, ina maana wazazi wake lazima wapate nguvu wamshawishi binti yani anikubali. Lakini binti kweli ukiangalia kiuhalisia anipendi mtoto wa chifu. Ya mtoto anipendi mtoto wa chifu, ila sasa issue ni kwamba pia nimempenda. Nimempenda.
Lakini mtoto wa chifu anaenda kupeleka vizawadi pale. Unahisi vile vizawadi ndio chombezo chombezo kwa ile familia?
Ndio, ukiangalia hata nanili tuseme nikumbushe zamani machifu wengi walikuwa wanakuja, yani watu walikuwa wanatoka nje ya nchi wanakuja hapa Afrika, walikuwa kuja kuleta zawadi, vizawadi vidogo vidogo vile. Na kwa vile vizawadi wanapitia kwa machifu kwanza, watu wakuu wa sehemu fulani ambao machifu unakuta labda chifu fulani. Kwa hiyo yule chifu anapewa vile vizawadi ndio anashawishi watu wake kuwakaribisha wale watu wageni.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata kwangu mimi, lazima ili upate kitu lazima upeke kitu.
Peleke kitu. Utakiwa kwenda mikono mitupu.
Ni abada haitakiwi hata kidogo.
Wanasema mkono mtupu haulambwi.
Haulambwi.
Bwana, nipo na mtoto wa chifu bwana. Usakasema nipo na nani? Nipo na mtoto wa chifu, au sio bwana, kwenye himaya ya Tete.
Heshima yangu nipewe.
Okay. Tamaduni zetu.
Himaya yetu.
Da, ese. Bwana, okay.
Kwa vile ambavyo unatumia madaraka yako, ni kwamba una madaraka makubwa kabisa kwenye familia yenu au kwenye himaya yenu. Mtoto wa chifu madaraka yake ni yapi kwenye himaya?
Kwanza mtoto wa chifu ni lazima, yani yeye ni kama tuseme anashika nafasi ya baba. Maana baba hawezi kutembea kwenda huku kwenda huku, kwa kuna mambo mengine majukumu ambayo baba anatakiwa ampe mtoto wa chifu afanye yeye, anamwagiza mwanae. Sasa mwanae ndio unakuta kama kuna episode fulani tena ameenda kwa mganga anamuelekeza kwamba bwana kuna 1 2 3 4 5 babangu ameniagiza. Kwa hiyo ni lazima sasa kama mtoto wa chifu nishikilie nini misingi ya baba. Alafu kwanza pia ndio mlisi mwenyewe ajaye. Ya, kwa sababu ndio mtoto wa kwanza, pia ndio ukuta ndo mlisi ajaye wa baadaye.
Okay.
Ndio.
Na mtoto wa chifu lazima anapotembea lazima awe na walinzi.
Ndio lazima awe na bodyguard. Nadhani ulimuona bodyguard.
Nilimuona bwana.
Bodyguard wangu pale yupo pembeni. Lazima nilinde kwa sababu ni mtu ambaye wa thamani. Nikipotea mimi
Ataulizwa.
lazima ataulizwa, yuko wapi huyo mtu?
Jamaa yuko wapi?
Unajua unampoteza mtu mkubwa sana katika himaya yetu.
Okay, sawa. Kwa mara ya kwanza unapewa sini ya kuigiza kama hivyo, kwamba inabidi uigize kama mtoto wa chifu. Ulichukuliaje? Lakini pia je, ulikuwa unaipenda?
Kwanza nilipenda kwa sababu siwezi kukataa kitu. Nilipenda na nikaona kabisa kwamba kumbe ni vizuri, kwa sababu director mwenyewe alivyo ni director akasema bana fanya kitu hiki. Fanya kitu hiki, na kweli nikafanya hicho kitu. Na kama unavyoona unasemaje? Kwa hiyo
Lazima uwe na madaraka fulani.
ni kweli lazima niwe na madaraka kama mtu wa chifu na niheshimiwe pia.
Uheshimiwe.
Ndio.
Na chifu anachukulia kwamba mtoto wake lazima ndio huyo atakayelisi. Hivi inatokeaga chifu anaanza kumwambia mtoto wangu wa kwanza asilisi, atalisi mtoto mwingine?
Ni kutokana na machagulio ya mizimu. Kwa sababu hizi ni issue ya kitamaduni. Kwa hiyo mizimu ndio inayoamua kila kitu.
Okay.
Ndio.
Kwenye unyago tunaona kwamba kuna warembo wengi wengi sana pale. Lakini pia wale warembo wote wamevaa nguo ambazo zinafanana. Ni lazima avae nguo ambazo zinafanana.
Ndio, kuhakikisha kwamba ni jamii moja, ni lazima tumvae nguo zinazofanana. Hata ukicheki pia hata wanaume utakuta wamevaa nguo zinazofanana.
Okay.
Means kwamba cheo tu tunatofautiana, maana utakuta mimi labda nimevaa hivi tofauti, lakini wote tunataka tuvae nguo.
Fanana.
Ila Ruta alikosa nguo, unaona kama vile alivyo. Amevaa ile jeje. Kwa sababu ni maskini. Ya, yaani unajua maskini hawezi kuvaa nguo safi, yani ndio maana amevaa ile gunia, ile ni gunia.
Lile gunia.
Ile sio nguo kabisa, nguo kali ndio hizi hapa, ndio nguo za gharama.
Okay. Kwa zile nguo zimetofautiana na hizi hapa.
Yeah. Zile hazifanani, yani ile kutoka kama ni kama dekio sasa, ni kwa saizi sasa ukichukua kama dekio, yani ameungaunga.
Okay. Ameunga unga.
Ile sasa nguo zetu si ndio hizi hapa kali.
At least afanane na kidogo na wanaimaya.
Yani angeweza kufanana, lakini sasa aongei vizuri na mtoto wa chifu.
Oh.
Akiongea vizuri na mimi basi atavaa vizuri kama wenzake wakina Mwakinego, wenzake bodyguard wangu pale kidogo. Ya, labda aongee vizuri na mganga, ajili kwa mganga.
Okay. Okay, sawa. Tupe neno moja kwa mashabiki ambao wanakutizama, lakini pia wengi wanatamani sana kukufahamu kuhusiana na uchifu wako. Je, huu uchifu ni kwamba lazima ufuate protocol za uchifu? Yaani chifu amepata kutokana na chifu huyu au chifu huyu akapata kutokana na chifu huyu.
Chifu ni kwamba inakuja kutokana na mtu anayefuata mila na desturi, afu na mtu ambaye sio mchafu. Ninapozungumzia mchafu, ina maana sio mchafu wa matendo, yani tabia sio mbaya. Unajua chifu hataki kuishi na uchafu aina yote, asiwe mchawi. Maana chifu anatakiwa aombee watu.
Okay.
Ndipo anapoenda kwenye mizimu pale kwenda kuombea, ili maombi yake yafike, ni lazima awe msafi kwanza yeye.
Okay.
Kwa watu wengi kwenye jamii nyingi wanafikiria labda machifu labda ni wachawi. Hapa sema machifu ni watu ambao sasa sisi kama jamii za Kiafrika ni watu ambao tunawatuma. Yaani ni watu ambao wanajua kabisa kwamba jamii yangu imekumbwa na tatizo fulani. Yeye pia ndio mwakilishi kwenda kutuombea kwenye mizimu, ili sasa mizimu iweze kutusikiza sisi kwamba unakuta kuna issue fulani ambazo zinatokeaga, issue za ajabu ajabu, watu wanapotea. Kwa watu wakipotea unakuta chifu kama chifu anaanza kuchukua madaraka kwenda kuomba, jamani watu wangu, jamii yangu inaathirika na inafanya nini na nini na nini. Kwa hiyo kuna watu wanarudisha, watu wanarudi. Yeah, kwa hiyo chifu sio mchawi. Chifu ni mtu safi.
Kwa chifu analindwa na mizimu.
Chifu anaendwa na mizimu.
Okay.
Ndio.
Na unyago ndio inamlinda chifu.
Unyago, yani issue ya unyago ni naniliu. Issue ya unyago ni tamaduni ambazo zinatakiwa kufanywa mabinti wa kike. Ila chifu wa himaya ya Tete analindwa na mizimu ya himaya ya Tete. Ndio.
Okay.
Kwa ukizungumzia unyago sasa ndio unazungumzia sasa kuchezwa sasa kwa mabinti. Mabinti wala wamefika umri fulani, kwanza ni lazima binti aende akafundishwa, akapokea mafunzo mengi mengi. Kwa ndo hivyo.
Na chifu lazima ahakikishe mabinti wote wanachezwa.
Ni tamaduni.
Ni tamaduni.
Ni tamaduni ya watu wa Afrika.
Okay.
Watu, yani ukiangalia kabisa tamaduni zetu ilikotoka, ni lazima mtu kwanza afanyiwe unyago, si ndio?
Okay.
Kama anafanyiwa unyago ina maana anaenda kufunzwa, kufundwa, anasema kufundwa. Mtu anapofundwa anafundishwa namna ya kuishi na mtu wake, na mume wake, anafundishwa namna ya kuishi na jamii, anafundishwa namna ya kuishi na familia. Kwa ndo maana ya unyago. Ila mabinti wengi unakuta saizi tunaachana achana, ndoa zetu zinakuwa zinatusumbua ni kwa sababu mabinti wengi hawafuati tamaduni.
Oh. Ndio maana mapenzi yanachika chika hivi.
Mimi doli akifundwa akafundishika, utaona.
Lazima akuchague.
Hautaamini.
Lakini mganga yenu bwana anateseka na mapenzi kwenye himaya yenu.
Yaani mganga amefanya vitu vigumu sana. Unajua mganga Baisa alichokifanya, amejiroga. Amejiroga, ameenda kuitolea kafara mizimu, na mizimu naye ikamsikiliza. Kumbe binti anayemtaka yeye ni binti, yaani binti anayemtaka Mwakinego ndo binti yake ambaye anadai ya kuoana.
Ya kuoana.
Kwa akailazimisha mizimu na mizimu ikaona sasa poa. Kwa sababu sasa umetulazimisha sana kukupa hicho kitu, kutoa hicho kitu hapo, ikanyang'anya moyo wa Baisa ikapeleka kwa Mwakinego.
Okay. Na Baisa endelee kuteseka.
Basi wewe teseka, wewe unajua kutetea na jamii yako.
Okay.
Kwa ndio kawa hivyo.
Okay, sawa. Neno moja kwa mashabiki ambao wanakutizama, lakini pia mashabiki ambao wanatizama unyago, au sio bwana, kwenye channel ya Boncena Lutaman, au sio bwana?
Ya awali ya yote kwanza napenda kusema mashabiki msichoke kutazama. Sisi bila nyie, yani sisi bila mashabiki hatuwezi. Yani hakuna msanii yoyote pasipokuwa na shabiki. Hakuna star pasipokuwa na shabiki. Pia nishukuru pia Maks Media. Nadhani mmeona kazi zetu pia ndio maana mmetufuata. Kwa ingekuwa kama hivi sasa, kama Maks Media watu wakuja watangazaji mkuja mnatufuata na sisi tunapata nguvu kama wasanii kwamba tunajua jambo letu kumbe linaenda. Kwa hiyo pia nishukuru Maks Media kwa kutuona kama sisi wasanii, kutupa kipaumbele ili kazi zetu ziendelee kuenda zaidi na zaidi. Ndio.
Tutegemee kukuona kwenye channel zingine au tutegemee kukuona kwenye series tofauti tofauti?
Hapa ni series tofauti tofauti nyingi, pia channel nyingi, ila Boncena Lutaman ndio sehemu ambayo utaniona zaidi. Kwa hiyo ni lazima usearch kwanza kwenye Lutaman ni wakele kwanza, mashabiki zangu ni wakele. Ndio ni wakele kwanza mashabiki zangu kama jinsi ninavyowakera, kwa sababu mashabiki wanamkubali Lutaman, wanataka Lutaman aoe kwa aoe Doli, lakini pasipokuwa na mimi hamtapata uondo. Kwa hiyo ni lazima mimi niwasumbue ili nyinyi muhakikishe kwamba yani kwamba huyo Lutaman wenu anasumbuka kupitia mimi.
Hamtapata uone. Okay.
Kwa ndio hivyo asumbuke. Unajua mtu kitu chepesi chepesi hichi aviendi.
Okay. Lazima uteseke kidogo.
Lazima utesikie kitu. Lazima utesikie kitu. Hata sisi tumea sio kwenye sanaa tunatesekea sanaa yetu. Na mpaka sasa tumefika hapa tunaanza kula hela.
Okay.
Tunakula fedha.
Na tayari ushahaso.
Nimeaso sana bro. Toka 2014 eti mpaka sasa hivi nimeaso. Yeah. Kwa kwenye unyago mlikuja kuniona kwenye unyago.
Na tumekuja kuona kwenye unyago.
Kwa hiyo ni aso nyingi zimepitia huku na huku, ndio maana tumekuja kuonekana sasa hizi.
Bwana, hatutamaliza interview maana huyu jamaa anaongea sana. Mpenzi mtazamaji, utaweza kumtizama kupitia unyago kwenye channel ya Boncena, au sio bwana?